Rais, wakati ulikuwa unatembea Kenya mzima, ulikuwa unasema ati unatafutia vijana kazi, ulikuwa unaahidi kazi ya hewa, ulikuwa unasema vijana utawatengenezea kazi milioni sijui ngapi, vijana nitawatengenezea sijui nini. Lakini saa hii, kwani nchi za nje huko Qatar, huko Saudi Arabia, no, huko nchi za nje tuseme upande kama nchi za nje za Waarabu, Kwani huko ndio kazi inapatikana peke yake? Kenya inafaa mchenge Kenya, mtengeneze Kenya, mtengeneze Kenya ndio mtafutie vijana wetu kazi. Si ati mnasema mimi najua serikali hiyo ni njia ya kufanyia vijana, hiyo ni kutoa kafara. Wakati vijana wetu wakienda nje, unasikia kijana ameletwa akiwa coffin, ako ndani ya jeneza. Sasa mnatuambia ati ni kazi iko nje. Kwani hapa Kenya ni nini iko? Kwani Kenya kama kijana mdogo ambaye sio rika yako anaitwa Ibrahim Traore ambaye ni Burkina Faso, kijana alikuwa mwanajeshi. Ati mnatuambia ati jeshi ikisimamia ati nchi itaharibika, ati nchi itafanya nini? Wacha upuzi kama hiyo watu wanaongea. Fikiria muongea kitu ambacho mnaongea. Kama mtu ni kiongozi lazima afanye kazi, sio ati ni mwanajeshi ati atafanya nini, ati wataongoza kwa kimabavu. Huyo William Ruto alikuwa mwanajeshi, mbona anaongoza kimabavu? Hakuna kitu kama hiyo, msituambie vitu kama hizo. Jeshi ni kama maombi yangu, kama jeshi ingeteka over hii Kenya ingenyoroka, kwa sababu hatutaki watu washembe. Watu mnazoea vitu ya rahisi rahisi, Kama huyo Ibrahim Traore, Burkina Faso, huyo kijana mdogo sana, sio rika ya William Ruto. William Ruto ako na ujuzi mingi, na tangu ingia kwa serikali akiwa MP angekuwa na ujuzi ya kutengeneza Kenya. Ujuzi yenye ako nayo ni ya kupora Kenya na kuiba mashamba na kutenga vitu ambao hakuna, kutenga vitu kwa hewa. Sasa nyinyi mnatengeneza kazi, ati mnatengeneza kazi sijui milioni ngapi, ati vijana wetu wanaenda ng'ambo, wanaenda hizi za nje. Wakikuja ati mtu kijana mzuri ambaye amesoma ati analetwa na sanduku. Sasa kama wewe ungekuwa mtu mzuri, ungekaribisha investors waweke vizuri, ndio vijana wetu wapate ajira.
Kazi.
Si ati unafukuza investors. Kwani ukifukuza investors, si Kenya tutaendelea kukuwa na umasikini? Kwa sababu nyinyi mnatumia sisi vibaya sana.
Wakufa.
Wacha niwaambie wa Kenya, wale sana sana Gen Z, wale ambao mlikuwa mnapigania William Ruto, sasa hii amewatupa, mkubaliane na mimi, amewatupa. Ikifika 2027 asikuje na njia nyingine ati amesukiza vitu. Nimesikia juzi ati vitambulisho ati amepeana free. Kwa hiyo siku zote kwa nini hakupeana vitambulisho free? Sasa hii anatudanganya ati anasukiza.
Amejua kimeumana.
Wakati uliingia, unajua mama imekuwa mbaya kwa ground. Hata ukisukiza ikuwe shilingi moja, Hata sukari ikiwa shilingi moja, mkate ikuwe 50 cents. Hatuwezi kubaliana na wewe. Hiyo hatuwezi kukubaliana na wewe kwa sababu tunajua hiyo ni mbinu unatumia.
Hatumtaki aende.
Ikifika 27, ukifika 27 hiyo tena utaruka, tunakujua sana.
Hawezi tunyanyasa hapa mara ya kwanza.
Raila Amolo Odinga, wewe ni mzee ambaye tulikufa na wewe sana. Tulikuwa tunafikiria ni mzee ambaye unaweza tutetea, lakini vile unaungana na William Ruto, wewe sio rafiki yetu na tuna imani na wewe. Mimi nakwambia for free.
Urafiki imeenda.
Mimi nimetoka kutoka Nyanza. Mimi nimetoka Nyanza, tulikuwa tunafikiria wewe unakaa kando unatutetea, ndio tuone huruma tena tukupigia kura uingie kwa uongozi. Lakini wewe sio rafiki yetu. Wewe sio rafiki yetu, kwa sababu vile mlikuwa mnatusiana, saa hii mnaungana. Sisi ukweli itatoka wapi? Kama wewe ulikuwa unasema William Ruto ni mwizi, saa hii mumeungana na yeye, na wewe alikuwa anakuita mchawi. Sasa hiyo tutajua hiyo vitu mlikuwa mnaitana ni ya ukweli. Hiyo mambo yenye mlikuwa mnaitana ni ya ukweli, kwa sababu kama wewe ni mtu mzuri huwezi ungana na mtu mbaya. Hiyo ni kama kututumia vibaya kama wananchi wa Kenya. Saa hii wananchi wale maskini ndio wanateseka, ndio wanatumika vibaya, taxi ndio wanataksiwa pesa mingi sana. Sisi hatuwezi kubali vitu kama hizo. Kama nchi zingine zinaendelea, nyinyi ni kuweka tax mingi, na kama hakuna ajira, Hao wenye mnawekea tax mingi, sasa pesa wanatoa wapi? Ndio maana mnafanya vijana wetu wanakuwa wakora, wanaanza kubora. Ukipata kijana anahangaika, anakupata hata akikuvamia, akikunyang'anya simu, akikunyang'anya pesa, hiyo sio kwa upendo wake, hiyo ni njaa inamfanya anafanya vitu kama hizo.
Yes.
Kama mungekuwa mnatengeneza ground ikuwe mzuri, vijana wangekuwa na pia wengine ngeta.
Geta.
Hiyo haitawezekana hata kidogo. William Ruto uliingia na mambo matamu matamu, lakini ground ni mbaya ndugu yangu, acha nikwambie, ground ni mbaya. Na kuna wasenzi wengine wenye wanalipwa na hii serikali ya William Ruto.
Mwambie.
Wengine wanakaa nchi za nje, wengine wanakaa Kenya, wanaanza kutusi wengine. Sasa kama sisi tunakosoa serikali, kama serikali inaenda kombo, kwa nini mnaanza kutusi ati huyu sijui anafanya nini, sijui umefanywa nini? Unapata mtu hata ana kiatu, manguo zake ni matambara zimeraruka.
Ameishi tu na nguo moja.
Mtu ako na njaa usiku na mchana, anatembea ako na shida mingi, na anaanza kusifu hii serikali ambayo inadhulumu wa Kenya. Sasa hii serikali inakupeleka wapi? Sasa wengi wao wale wenye wanapiga mdomo sana sana wanakuja, sisi ndio tunasaidiana na wao, hakuna serikali inawasaidia. Unajua, unapata mtu ambaye ako na stress na anaanza kusifu hii serikali. Hii serikali hakuna kitu iko nayo. Hii serikali ni ya kudhulumu wa Kenya. Sasa Raila Amolo Odinga, vile mliungana na William Ruto, hatuna imani na wewe. Sisi kama Wakenya ambaye ni maskini, hatuwezi kubali kama kubaliana na wewe kwa sababu mimi nasikia jamii yako wanasema ati yeye ni baba sijui ni nini, wanakusifu Na wale ambao wanakusifu ni watu ambao wanalala njaa, ni watu ambao wako na shida mingi, ni watu ambao wanachapa mguu usiku na mchana kutafuta kazi na wanahangaika. Wacha niwaambie, wacha kudharau jamii ya Wakikuyu. Wakikuyu ndio investors wa Kenya. Wakikuyu wakitoka kwa Kenya ama kwa kiasi cha biashara, Kenya itaanguka.
Hey! Kwisha.
Ndio maana ulianza kudharau Wakikuyu, pesa zao wakaweka mahali wakaficha.
Hey. Yes, yes.
Lakini kiongozi akichaguliwa kiongozi mzuri, Wakikuyu watajiria pesa yao na Kenya itakuwa itainuka sana kama Burkina Faso.
Hey. Hey. Kabisa. Yes.
Nilisikia mlikuwa mnachochea ule kijana mwenye aliingia mwanajeshi huyo wa Burkina Faso, mlianza kumchochea jamaa anafanya maendeleo na mnaanza kumpiga vita Sasa mnataka mwenye anadhulumu wananchi wa Kenya Wacha niwaambie, nyinyi mmezikana huyu na huyu jamaa ambaye anaitwa Museveni wa Uganda, huyu mwenye anatesa Museveni.
Yes. Yes. Amefanya. Yeah, yeah. Dikteta, dikteta, eh.
Wacha nikwambie Museveni, wewe ndio umeambukiza Wakenya tabia mbaya.
Yeah.
Nyinyi ndio mmefanya hata Museveni, wewe ndio ulikuwa unapeana mapolisi wako, hata chesi wako ndio walikuwa wanatuua hapa kwa wakati tulikuwa maandamano.
Wakiwa Wakenya. Yeah.
Wacha nikwambie, Gen Z ikifunguliwa ikuje huko Uganda, aki Mungu moja Museveni utatoroka, utaenda Saudi Arabia, utaenda Saudi Arabia, huwezi kaa Uganda.
Taenda eh. Yeah.
Vile Idi Amin dada alienda huko Saudi Arabia akaenda akakufa kama umbwa.
Yeah.
Wakenya wenzangu, mfunguke macho na masikio, mfunguke macho na muone chenye tunafanywa na hii serikali ya William Ruto.
Tufunguke, wafunguke. UDA.
Hakuna mwenye atakuja kwa ground. Wale watu ambao walikuwa wanapitisha finance bill, wale ambao walikuwa wanatufinya, wakikuja kwa ground muwafukuze, msiwakaribishe, kwa sababu hao watu tena wakirudi wako na mbegu mbaya.
Hatuwataki. Yeah.